Basi huu ndio utalii wa ndani, farasi za Waarabu, Mabedui. Hapa tunajitahidi, tunaanza kuruka kidogo hapa, lazima tupige mazoezi kidogo kwa kuruka. Kwa Kiarabu wanasema mushkila kabila, yani tatizo kubwa kama huna mazoezi. Basi kama unavyoona pyramids ni kama hizi. Moja kwa moja subscribe, share, comment. Tunaelekea sasa kuingia tuone mambo yanakuwaje. Watu ni wengi. Basi kwa mbali Cairo inaonekana namna hivi. Subscribe, share, comment ni vitu ambavyo wanadamu wamevitengeneza kwa umaridadi mkubwa sana. Na hizi pyramids ni kati ya miujiza, asi tuseme maajabu 7 ya dunia. Subscribe. Leo tumepata fursa ya kutembelea, tunaangalia mazingira haya. Utasubscribe, utashare. Basi walau tumekuja kufanya hija ndogo, kufanya hija ndogo, kufanya kidogo. Basi watoto wanaomba kupiga selfie na mdada anasema kumla, yani yeye hawezi kuchukua picha na nao. Basi mdada anafurahia usafiri huo. Basi kama unavyoona hapa tunaelekea ndani sasa ya pyramids kama unavyoona. Basi haya ni mambo yaliyojengwa miaka mingi kabla ya Kristo, yani kabla ya miaka kibao, enzi hizo za mafarao. Kwa hiyo ni vitu vimejengwa kwa mawe makubwa. Unajitahidi kufikiria walifikaje huku juu. Kwa hiyo hapa tuko tunajadiliana hapa kwamba mawe haya yalipangwaje na ni teknolojia za wakati huo.
Support.
Ndio hapa unajisikiaje?
Najisikia furaha sana
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, leo hii tumebahatika kufika hapa kwenye pyramids. Hapa ni Cairo. Huyu ni padri wetu Gabriel Ngarau wa Jimbo Katoliki la Moshi.
na
Unajisikiaje kufika hapa?
najisikia furaha sana na naona ni sehemu muhimu sana katika historia ya maisha yangu kuweza kufika maeneo haya na kuweza kujitazamia pyramids ambazo ni moja ya maajabu ya dunia.
Ndio, na unamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Unaweza ukasema ukaongea kwa Kiarabu kidogo, maana wewe ni mwanafunzi wa Kiarabu. Alianza
Anta Jibril, أنا Jibril, أنا طالب وكاهن، أنا أدرس في دار كومبوني، هنا في القاهرة.
Kaifa haluka
بخير الحمد لله.
anta tuhibu huna.
أنا أحب الأحرم جدا.
Oh, okay, shukran, shukran lakum ahlan wa sahlan.
شكرا لك.
Basi hapa tulikuwa tuna na mhoji padri huyu wetu wa Jimbo Katoliki la Moshi. Basi tuna kwa lugha ya Kiarabu, lugha ya Arabia. Basi karibu sana, endelea ku share, ku subscribe picha hii. Hii ni kati ya mambo ya vivutio makubwa duniani, kati ya maajabu, duniani. Yanavutia, na unaweza kuangalia kwa mfano kama mawe haya yanapanda mpaka kwa kule juu. Unaweza ukawaza namna gani vitu hivi vilijengwa. Kwa kweli walitumia nguvu kubwa. Unaweza sasa hii maajabu kabisa. Basi hapa ndipo pa kuingilia au?
Hamna.
Archaeologist walikuwa wanatafuta ndio. Okay. Mabaki masalia, kwa sababu hata makaburi si yanakuwa ya muhimu. Subscribe, comment, share.
Kaifa halukum? La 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 la. Shukran, shukran jidan. Ma salama. Ma salama ila likai. Yani watoto wa Kiarabu wanatuongelesha kwamba wangependa wapate picha na sisi, tunawaambia inatosha, malesh, hatuhitaji wasije wakatuomba pesa. Hapa kila kitu ni pesa. Basi panavutia sana, panavutia sana, panavutia sana. Shukran, shukran. Basi panavutia sana. Hapa ni Misri. Cairo. Subscribe, share, comment. Ninakutembeza kwenye pyramids. Tunajaribu kutafuta neno la Kiswahili ni msonge au nini sasa. Subscribe, share. Hapa ni Misri, Cairo. Subscribe. Tumefanikiwa kufika sehemu ambapo wafalme walikuwa wanazikwa, wafalme wanazikwa, makaburi ya wafalme na makaburi ya wafalme yako maeneo haya, na hizo ndizo pyramids kama unazoziona. Unawaza mawe hayo na mazingira hayo yote ilikuwaje katika mazingira hayo? Ni vitu vya ajabu kweli. Nguvu kubwa ilitumika kujenga, na wakati huo ilikuwa ni siku za nyuma sana. Unaweza ukawaza sayansi na teknolojia vilikuwa viko nyuma sana, lakini mambo mengi yalifanyika. Sasa kumbe tunaweza tukawaza na kuwazua, lakini mambo makubwa basi wameandika hapa no climbing. Hapa hakuna kuruka. Hapa wanatuuliza which country, tunawaambia nahanu ana. Basi panavutia sana hapa, kama unapoona watu watalii wenyewe Waarabu hapa hapa wapo wanakuja kufanya utalii.
كل واحد لوحده عشان يتصور صورة وهو ماسك الهرم. Your finger hand like this touch the pyramid. Like this.
La laisa laisa, shukran jida, maresh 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 maresh.
No, up, up, up. Excuse me, up.
Hapa Mwarabu Kiarabu Kiingereza kinamletea mushkila. Basi tumefurahia kufika mazingira haya, yanavutia kabisa. Aha. Basi panavutia. Na okay.